Muziki ni lugha ambayo dunia nzima tunaelewana. Kwa maana halisi au kwa maana nyepesi ni kwamba muziki ni lugha ya kidunia. Ni lugha ambayo hata huo umezaliwa na lugha ya kwenu huko, ukisikia muziki tu utaenjoy, na ndio maana muziki umekuwa kazi na watu wengi wanasimamia huu muziki ili uwafikie watu wengi. Na moja kati ya kampuni ambayo imebeba majukumu ya kusimamia huu muziki na kuusambaza ni Mziiki. Mziiki wao wamekuwa wanafanya kazi hii kwa muda sasa na wanatusambazia muziki mzuri kutoka kwa wasanii wetu. Na mimi nimekuja na listi ya ngoma ambazo zimetoka mwezi Septemba ambazo Mziiki wamezisimamia vizuri kabisa ili zitufikie wasikilizaji au wapenda muziki au sisi ambao tunapenda muziki mzuri. So ya hapa nina listi ya ngoma ambazo zimetoka Septemba na unatakiwa kuzisikiliza kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ni ngoma nzuri na zina make sense, lakini pia kwenye swala la burudani zinakuburudisha kweli kweli. Ngoma ya kwanza ambayo ninayo hapa mkononi mwangu ni ngoma ya Rayvanny inaitwa Upo Single. Hii tunaweza tukasema ni remix, lakini pia ni ngoma tu kama ngoma nyingine kutoka kwa Rayvanny. Rayvanny ni msanii ambaye ana cheo kikubwa sana kwa hapa kwetu, ndiye mshindi wa BET, tuzo ya BET peke yake Tanzania nzima. So Rayvanny amekuja na hii single yake inaitwa Upo Single ambayo ni ngoma ambayo amekuwa inspired na ngoma ya wasanii wa gospel anaitwa Zabron Singers, ambapo yeye amekuja kuitoa ya kwake ya kibongo flavor, Bongo Flava, Upo Single. So ametupa hii Upo Single akiwa na maana ya kwamba mnatakiwa muenjoy kwa namna moja ama nyingine. So Upo Single tayari ipo sokoni na unaweza kuisikiliza sasa hivi kwenye platform mbalimbali za kusikilizia muziki online, lakini pia kwenye YouTube channel yake. Ukikaa karibu na yeye tu anakuwa anakuelekeza sehemu ambayo unaweza ukaipata hii ngoma na ukaisikiliza kwa uzuri kabisa. Inaitwa Upo Single ya Rayvanny Vanny Boy, kutoka Zabron Singers mpaka yeye mwenyewe kuja kuifanya ya kwake, na ni ngoma kali sana sana. So if you have time or find your time, nenda kaisikilize Upo Single ya Rayvanny. Ngoma ya pili ni Sponsor ya Phina. Yes, zamani tulikuwa tunamtambua kama Sarafina, lakini sasa hivi tunamtambua kama Phina. Phina ameachia goma lake linaitwa Sponsor. Huko ndani kaongea vitu vingi sana, lakini kama unavyojua ukisikia sponsor ni kama mdhamini, lakini sasa kwa watoto wa mjini sponsor ni mubaba. Unajua ya, wale mamubaba wale. Huko ndani Phina kawazungumzia vitu vingi sana. So nenda kaisikilize hii ngoma bana, ina matashtiti ya kutosha huko ndani. Mtoto wa kike kaimba sana na Ziiki wameisimamia hii kazi ili iweze kuwafikia Watanzania kwa uzuri kabisa. Hiyo ni ngoma ya pili kati ya ngoma zangu 10 ambazo nimesema nakuja kukupa list yake. Ngoma ya tatu ni Twerk ya Ndovu Kuu. Yes, Ndovu Kuu ameachia ngoma yake hii inaitwa Twerk. Hii ni ngoma mpya kabisa ambayo unatakiwa kuisikiliza. Trust me, hautajutia kuisikiliza. Hii ni ngoma ambayo imekuwa produced na mix na mastering kafanya Ndovu Kuu mwenyewe, pale pale Ndovu Kuu Studios. So unatakiwa uisikilize kwa sababu trust me, hautojutia as I told you before. Ngoma ya tatu ni Chapati. Sijui natakiwa nikupe maelezo mengi sana kuhusiana na hii ngoma, lakini acha nikupe maelekezo kadhaa kuhusiana na ngoma ya Chapati kutoka kwa Bizuhura. Anaitwa Zuchu kutoka WCB pale. Chapati ni ngoma fulani hivi ambayo unaweza ukaiweka kimtaa mtaa ika make sense, au ukaweka kwa namna moja ama nyingine ambayo wewe unaweza kuitafsiri, lakini dula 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 anataka kula, anataka kula nini? Chapati, kitu mine, kitu laini, kitu unajua zile. Jamani, muziki ni lugha ambayo tunaelewana worldwide. So mimi nakupatia kama ilivyo Chapati ya Zuchu. Yenyewe imetoka mwezi Septemba, imesimamiwa na Ziiki au Mziiki. Unaweza ukaisikiliza sasa hivi sehemu tofauti tofauti za kusikilizia muziki, tayari ipo huko na yote kwa ajili yako, kwa sababu wao wamefanya kazi ya kusambaza. So sehemu zote ambazo unataka kusikiliza hii ngoma utaipata. Ngoma ya nne ni Nawaza ya Barnaba Classic. Barnaba bana, yeye anajiita Mopao siku hizi, Most Wanted Brother. Yeye ana ngoma yake inaitwa Nawaza. Hii ni ngoma ambayo pia hutojutia kuisikiliza kwa sababu anazungumzia mambo ya kijamii, unajua. Huko ndani anazungumzia mambo kuhusiana na jamii, lakini pia mahusiano kati ya mtoto mdogo na mkubwa, lakini pia Breakdowns za mahusiano, lakini pia mapenzi ya watu ambao wanakuwa hawapendwi. Unajua wengine anapenda kwa sababu ya vitu. Huko ndani anazungumzia vitu vingi sana. Ninawaza make sure unaisikiliza hii ngoma kwa sababu hutojutia. Pia make sure unaenda kwenye digital platforms mbalimbali kwa sababu Ziki ushasambaza huo mziki huko sehemu tofauti tofauti. Nenda kaisikilize Nawaza ya Barnaba Classic. Ngoma nyingine ambayo ninayo hapa ni Yamenishika ya Moccogenius akiwa amemshirikisha Nandy. Actually hii ni remix kutoka kwa Moccogenius kwa sababu ngoma ya kwanza ilikuwa ni ya Mocco mwenyewe. Baadaye nafikiri wakakaa chini wakasema mbona tunaweza tukaja na kitu fulani hivi ambacho kika make sense kwa jamii, kwamba Mocco anakutana na Nandy, ngoma inaitwa Yamenishika. Hii ni remix ya kwanza, kama nilivyokuambia alikuwa Mocco mwenyewe, lakini remix yuko na Nandy. So haya Yamenishika, yeah, tuko na Nandy bana. Nandy pamoja na Moccogenius. Hii ngoma usiache kuisikiliza kwa sababu ni bonge moja la ngoma. Yamenishika. Make sure unaisikiliza kwa sababu hutojutia kabisa kabisa. Mziki waishasimamia, kazi inapatikana kwenye platform mbalimbali za kusikilizia muziki. Ngoma nyingine ni hapa ni kwenye list yangu ambayo imetoka chini ya mikono ya Ziki, ni Tiririka ya Yammi. Yammi ni mtoto wa Nandy huyu, yuko chini ya lebo ya African Princess Entertainment. Yammi, nikikwambia Yammi tu unanielewa kwa sababu Yammi ni mnoma. Yammi ni mnoma sana. Ameachia ngoma yake na Ziki ndo amesimamia ishu nzima ya ngoma hii kuwa inapatikana kwenye platform mbalimbali za kusikilizia muziki. Nenda kaisikiliza, hautojutia. Ni ngoma moja kati ya ngoma ambayo tiririko tiriri, natamani kuimba lakini I don't know how to sing, but Ziki wameisimamia hiyo na yenyewe imetoka, iko tangu Septemba, iko mtaani, so unaweza ukaisikiliza kwa sababu ina make sense, na ukiisikiliza mwenyewe hautojutia. Kama nilivyokuambia kwenye ngoma zingine, hii pia hautajutia. Nenda kaisikilize tena, kaisikilize kwa makini kwa sababu iko na vitu vingi sana huko ndani inazungumzia, lakini mapenzi ndio issue kubwa ya msingi ambayo inazungumzwa huko ndani. So nenda kaisikilize, mziki tayari ushasimamia, kazi inapatikana mtaani. Make sure unaisikiliza kwa sababu hutojutia. By the way, unaweza ukawa na ngoma yako pendwa hapa kati ya hizi ngoma 7 ambazo nimekusajia. Unaweza uka drop your comment kwamba hii ngoma ndo noma sana kuliko hizi zingine, lakini pia hii ngoma napenda sehemu fulani, hii ngoma napenda kitu fulani. Una nafasi hiyo ya kufanya hivyo. Make sure unafanya hivyo kwa sababu this is your time. Drop your comment hapo kwenye comment box. Kipi unapenda kwenye hiyo ngoma? Nini kinakuvutia? Inaweza ikawa ni ngoma ya Rayvanny, inaweza ikawa ni ngoma ya Nandy, inaweza ikawa ni ngoma ya Yammi, inaweza ikawa ni ngoma ya Barnaba, inaweza ikawa ni ngoma ya Phina, inaweza ikawa ni ngoma ya Ndovu Kuu. Just drop your comment there. Niambie kipi unapenda na ni kwenye ngoma ipi. Just drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do. Bye bye.